Kwanza, jambo la kwanza ambalo ningetamani tuanze kujifunza ni kutambua kusudi la Mungu juu ya maisha yako. How to discover God's purpose in your life. Kutambua, hebu tambua kwanza wewe, kabla tujaanza kushughulikia mashetani, wachawi, waganga, mizimu. Tuachane na hivyo vitu kwanza. Wewe litambue ile kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Hivi mimi Mungu amenikusudia nini? Ni kweli kabisa nikae hivi, kuna nini kitu ambacho Mungu amekikusudia? Kabla tujaanza, jiulize maswali haya manne. Swali la kwanza, Mungu anataka mimi niwe nani kwenye lile kusudi? Hili ni swali la kwanza la kujiuliza. Andika, andika hilo haraka haraka. Mungu anataka mimi Joel niwe nani? Unajua, unaweza ukajipambania, nikiwa mchungaji tu imetosha. Kumbe Mungu yuko mbele ya uchungaji, sawa eh? Wewe unaishia tu, nikiwa tu mchungaji basi, nikiwa na Bwana akae nanyi, akae na roho yako, yaani hiyo unaona burudani imetosha. Kumbe Mungu sio hapo. Mungu anaangalia ndani ya ule uchungaji, alikuwa ameweka mission mbalimbali ndani ya mtu. Mmenisikia? Okay, hilo ni swali la kwanza. Swali la pili, haya maswali ya muhimu sana kujiuliza. Mungu anataka nifanye nini kwenye lile kusudi? Hapa ni baada ya kulijua kusudi. Ukishalitambua kusudi ambalo Mungu amekuitia, okay, umeniita kwenye hili kusudi, unataka niwe nifanye nini? Hii ni pointi ya muhimu sana. Ukiondoka kwenye kusudi la Bwana unaingia kwenye hasara